Ikiwa wacha maspidi bwana. Amen. Hii maspidi ndio inafanya watu wamuache Mungu, kwa maana wanaona kana kwamba Mungu amekaa. Praise the name of the Lord. Haya maspidi ndio yanafanya watu waingie kwa dhambi ndio waweze kusaidika, maana wanaona kana kwamba Mungu amekaa, but Mungu hajakaa. Kwa wakati wake atatenda. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ndio maana wakati ambao Habakuk alikuwa ameona Mungu kama amekaa sana. Ukisoma Habakuk kuanzia 1 uendelee hivyo, utaona ya kwamba Habakuk alilalamika sana. Chapter 1 alilalamika sana. Chapter 1 aliongea sana, akamwambia Mungu, ulituambia utatenda, ulituambia utatenda, haujatenda. Mungu alikuja akamwambia, tangu niongee na wewe kuna kitu hujawahi fanya. Praise the name of the Lord. Hebu tutafutie kitabu ya Habakuk 2 chapter 2. Kuna mtu ninanenea hapa, maana hii sio injili ya leo, lakini kuna mtu ninanenea hapa ya kwamba moyo wako unasikia kana kwamba uko chini sana, unaona kana kwamba Mungu amekuacha, unaona kana kwamba Mungu hatendi kwa wakati unaotaka. Mungu atatenda kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. Habakuk 2 ndio nangojea makao. Habakuk 2 inasema ya kwamba nitasimama katika zamu yangu na kujiweka mwenyewe juu ya maboma, nitazame nione atakalo niambia, na ni jibu gani atakalo toa kuhusu malalamiko yangu. Kuhusu nini? Malalamiko yangu. Maana Habakuk from verse number 1 ya chapter 1 alikuwa analalamika na kuona kana kwamba Mungu amemwacha, lakini akasema ya kwamba nitasimama. Hata kuna mwimbaji aliimba hivyo, nitasimama kwenye mnara nione lile Mungu atakalolitenda. Haya, Mungu wakati alikuja kwa Habakuk alimwambia kuna kitu haujafanya. Ambia mwenzako kuna kitu labda hujafanya. Verse number 2. Verse number 2 inasema ya kwamba Bwana akanijibu. Sasa haya ni kutoka kwenye malalamiko yake. Bwana sasa amekuja kumjibu. Bwana akanijibu akasema, andika jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Andika jozi. Praise the name of the Lord. Hiyo ingine inasema ya kwamba write your vision, andika maono yako. Uliza mwenzako, kuna mahali umeandika maono? Muulize, uko na kitabu cha maono? Praise the name of the Lord. This is the big problem. Maana una mambo mengi sana yuwataka Mungu afanye na ni kulalamika tu, lakini hujaandika mahali. Mungu hatembei na watu ambao hawaandiki. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona ya kwamba hata wakati wa John, tunajua ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4, andika utaenda kusoma. Ukisoma Matendo ya Mitume 4 utaona watu wakisema ya kwamba Petro and John hawakuwa wamesoma. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu ali make sure amewapatia uwezo wa kujua kuandika. Bwana atukuzwe. Hebu tuende Revelation, kitabu cha Ufunuo 1, ndio uweze kuona. Ufunuo 1, Revelation 1. Hey, kuna mtu ninanenea hapa. Kama ni wewe unasikia huo ujumbe ni wako, sema amen. Ufunuo wa Yohana, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo Hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Tuendelee. Aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Aha. Heri asomaye na wao wayashikayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyofanya nini? Yaliyofanywa nini? Andikwa humu, kwa maana wakati upo karibu. Tuendelee kidogo. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Tuendelee. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacha kwa sababu ya time uende ujisomee kidogo. Lakini tumeona ya kwamba John aliambiwa ya kwamba heri yule ambaye asomaye. Praise the name of the Lord. Alafu baadaye Mungu alimwambia kwamba utaenda upate mahali. Mungu alimwambia kwamba andika mambo yote uyaonayo. Halo? Andika mambo yote uyasikiayo. Ni vizuri sana katika maisha yako kuandika yale mambo unataka Mungu ayafanye. Bwana atukuzwe. There is time hufai kuomba, unafaa kukaa chini na kalamu na kitabu uandike vision zako. Amen. Amen. Kama leo tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, tarehe 7. Hebu uliza mwenzako, kuanzia Januari kuna mambo umeandika unahitaji Mungu aangalie. Ndio ulirio cio uliza mwenzako, kuna mambo umeandika mahali. Amen. Maana Mungu hatembei na watu ambao hawana nini? Vision. Na anakuambia in the book of Habakkuk, light your vision, light your vision. Na zingine anakuambia kwamba usifiche light na ukubali watu waone na wajue kile unatarajia. Maana Mungu anaweza akatumia hao hao kutimiza zile ndoto zako na maono yako. Ndio maana anasema uandike na usifiche. Bwana atukuzwe. Hebu turudi hapa kukuone, kuna mambo unaambiwa usifiche. Kuna watu wanasema ya kwamba usiwaambie watu wote ndoto zako. Lakini usiambie wote, lakini kuna watu Mungu anasema usiwafiche. Habakkuk 2. Amen. Haya, twende hiyo verse ingine kama maji. Haya, maana jozi hii ama maana maono haya bado ni kwa wakati ulioamliwa. Si nimekuambia Mungu atatenda kwa wakati wake. Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake. Inafanya haraka. Ukishaandika, Mungu anasema ya kwamba nitaharakisha haya mambo. Sasa wewe na Mungu nani amechelewa? Amen. Wewe na Mungu nani yako nyuma? Maana haujaandika. Haujaandika. Anasema ya kwamba mwisho wake wala haitasema uongo. Ijapo kawia igojee. My friend, ijapo kawia ile gari yako, fanya nini? Ijapo kawia ile nyumba yako, ijapo kawia ile kazi Mungu alikuonyesha, ijapo kawia ile ndoa. Hii ni muthomaga Bible inyuĩ? Mnasomaga Bible kweli? Ama ni hapa huko umesoma? Hebu uliza mwenzako, hapa umesoma? Praise the name of the Lord. Ya kwamba ijapo, yani baada ya kuandika, ijapo kawia, anasema ufanye nini?
Igojee. Unaigojea kwa nini? Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia, lazima itatimia. Praise the name of the Lord. Itatimia. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimewaambia usiende mbio sana umuache Mungu, na usiende polepole sana Mungu akupite. Enda na spidi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Mtu ainue mkono, sema Bwana unanijua. Sema tena. Mwambie unajua shida zangu, mahitaji yangu, na kuna vile unafanya. Hata kama ninaona kama hakuna kitu inafanyika, mwambie kuna vile unafanya, na kwa ajili ya hayo naomba msamaha. Kule nimelalamika, naomba msamaha. Sema naomba msamaha. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ona kana hwaĩ-inĩ,
Nduma ĩtanaingĩra,
hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe
koragwo ĩnyitanĩte,
kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th 11th hour.
hour. 11th hour.
11th hour.
Nĩguo mũthia waku.
11th hour. Ngai nĩareka rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Kama umesikia hilo ni neno ni lako, shout kwa nguvu, yes! Hey. Kwani neno ilikuwa hiyo? Niachane na hii. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu ndiye amenituma kwako. Usiende spidi sana. Ana mpango mzuri. Praise the name of the Lord. Na alikuwa ananinenea asubuhi ya leo. Kuna wakati nilikuwa na spidi sana na nikaambia Mungu anipatie gari. Mungu hana shida. Alinitokea akanionyesha amenipatia gari ya white, na nikawa hijacked, nikapigwa sana, nikaenda nikatupwa Gachie na huko Ngurumo na huko chini. Praise the name of the Lord. Wakati walinitupa, nilitokea Gachie nikiwa ninachechema kwa sababu ya vile nilikuwa nimepigwa. Baada ya kuuliza Mungu kwa nini, Mungu akaniuliza, hivyo ndivyo unataka? Kamwambia hapana. Bwana asifiwe. Na nikalia sana. Niko tu kwa ndoto. Mungu akaniambia basi wacha kwanza nishughulikie hawa maadui ambao wamegoja nikubariki na gari, waikujie na wakuache ukiwa kiwete. Ni muraigua andũ a Ngai? Kuna vitu huanga tunaomba, Mungu anaangalia, anaona nikijibu for this time, ama kwa wakati huu adui yake amegojea hii baraka yake. Amen. Na hii kitu inaweza ikakuingiza kwenye hatari. Kamwambia Bwana nitagojea. Tulikuwa tunatoka Kasarani na rafiki mmoja, tulikuwa na gari yake. Kafika pale karibu kuingia Runda, yeye anaishi Runda. Apata magari zimesimama kando na watu wanatoka kwa magari wanatoroka bio. Bwana asifiwe. Tukasikia ni mabuduki tu zinalia. Vile watu walikuwa wanatoka kwa magari wanakimbia, na sisi tukatoka, tukaanza kukimbia. Bwana atukuzwe. Lakini tukikimbia, niliangalia Luda Estate hapo kwenye baria, nikaona kijana amepigwa risasi akaruka juu, alafu akaenda chini ya kazima. Waliua vijana wanne hapo. Walipowaua sasa polisi wakasema ni sawa, wakawachukua wakaenda na wao, na sisi tukaambiwa twende kule tulikuwa tunaenda, tukarudi kwa magari. Tuliporudi kwa gari, Mungu akaniambia hao ni baadhi ya waliokuwa wamegoja gari yako. Unasikia? Na Mungu akaniambia sasa nitakubariki maana nishamalizana na maadui wako. Mnashika watu wa Mungu. Baada ya hiyo ndio Mungu alinitokea. Tulikuwa tunaomba mahali na pasta wengine watatu, Pastor Muhindi na Pastor Steve. Pastor Steve tukiwa kwenye maombi Akaniambia kwamba, na sio Steve huyu. Amen. Msianze kumwambia waambie vile Mungu anasema. Pastor Steve akaniambia, Pastor Mûirûrî, nilikuwa pastor wakati huo, Mungu ananiambia nikuambie 24 hours hazitaisha bila wewe kuwa na gari. Nilifungua macho nikamwangalia. Amen. Nikapata yeye amefunga macho, anatabiri akiwa amefunga macho. Nikafunga haraka nikasema amen, amen. Bwana asifiwe. Nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani Mungu akanitokea. Akaniambia, Mûirûrî, ile gari ulikuwa umegojea nishaiachilia. Kesho enda Village Market, mahali fulani utaipata gari yako. Na nikamuuliza pesa itatoka wapi? Akaniambia chukua mtu fulani na fulani na fulani, nimewaandaa na kuwapitia, pesa zitapatikana. Kesho yake nikawapigia. Bwana asifiwe. Nikawaambia vile Mungu anasema. Akaniambia ni sawa, tukaenda. Tulipoingia Village Market, na Mungu alikuwa ameniambia mpaka bei. Tukaingia, tulipoingia nilienda nikaiwekelea gari. Nilipata wanauza magari, sikuwa ninajua wanauza. Nilipokuwa ninapita hapo sikupata wakiuza magari, lakini nikirudi nilipata wanauza magari. Nilienda nikapata gari zuri, nikaiwekelea mikono, nikawaambia hii ndio gari yangu na nimeipenda. Nikaambia Jehova, ninunulie hii gari nitoke nayo hapa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Niliangalia saa 11 ikifika, nilikuwa na ile gari. Hello? Praise the name of the Lord. Na ikiwa haina deni, imelipwa cash, there is God in heaven. Ambia mwenzako, gojea Bwana. Mwambie tena, mwambie na usilalamike sana. Praise the name of the Lord. Jambo lingine, usijilinganishe na mtu yeyote. Wakati wako ni wako. Subiri, subiri tu kidogo. Praise the name of the Lord. Kwa maana wakati wa Mungu ukifika atakubariki na hautalala bila hiyo baraka. In Jesus name. Inamisha uso wako ujiombee tu kidogo, umwambie Bwana, si unisaidie tu Bwana kugojea kidogo. Si unisaidie tu Baba kugojea tu kidogo tu Baba. Mwambie Bwana akusaidie tu kidogo, kugojea tu kidogo tu, kidogo tu. Najua kuna watu wanasikia wame give up, wamechoka, wanasikia kama wanaweza backslide. Kuna hatua ambazo labda ulikuwa umepanga kuchukua. Usichukue hizo hatua, gojea Mungu. Usiingie kwenye dhambi, usimuache Mungu, hapana. Usiingie kwa dhambi, hapana. Gojea Mungu. Usiende huko ulikuwa unafikiria kwenda, hapana. Gojea Mungu. Hata kama umeambiwa ya kwamba na huku tukienda utaombewa, utatolewa kafara, utafanyiwa nini, hapana. Gojea Mungu. Bible imetuambia kwamba hata kama itaonekana imekaa, igojee maana itatimia. Igojee maana itatimia. In Jesus mighty name. Mpe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Nimemalizana na grupu hiyo ya kwanza. Niko kwa grupu ya pili, nayo nitainenea kwa muda mfupi sana. Tuko katika kitabu cha Daniel, Daniel 6 and verse 22. Daniel 6 from verse number 22. Na huu ni wakati ambao Daniel maadui wake walipanga lazima akufe. Wakapanga mpango na mipango yao wakaona imeiva. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Neno la leo ni ya kwamba Mungu atarudisha appeal na appeal itakuachilia. Praise the name of the Lord. Yani your enemies wanaweza wakawa wamepanga na kila kitu kimeisha. Kesi yako tayari imeshaamuliwa. Lakini neno ni ya kwamba Mungu atarudisha kesi yako appeal na appeal itakuachilia. Praise the name of the Lord. Sijui nani anayekuonea, lakini utamuweka chini.
Biblia inasema ya kwamba Mungu, tumesema Daniel gapi? Daniel 6 from verse haya 22. Wacha tusome. Inasema ya kwamba ndipo Danieli akamwambia, nimeanza 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika, amemtuma, ama nisome ile. Mungu wangu alimtuma malaika wake, naye akafunga vinywa vya hawa simba, hawakunidhuru kwa sababu nilionekana sina hatia mbele zake, wala kamwe sijafanya jambo lolote baya mbele yako, e mfalme. Hapa kuna kitu kwanza ningetaka kusema. Kile kilifanya Mungu aingilie vita ya Daniel ni kwa sababu Daniel hakuwa na hatia, hakuwa na kosa mbele za Mungu na mbele za mfalme ambaye alikuwa chini yake. Make sure in your life, kama ungetaka Bwana akutetee, hauna shida na Mungu na hauna shida na watumishi wake na hauna shida na wanadamu. Praise the name of the Lord. Vita ambayo ni ya kusingiziwa ama kuonewa, hiyo ndio vita Mungu anapigania watu. Lakini huwezi enda kuchokoza na huko ama ufanye mambo ufikirie Mungu atakutetea. Tuendelee. Mfalme akafurahi mno, naye akatoa amri Danieli atolewe kutoka kwa lile tundu. Danieli alipotolewa kutoka kwa lile tundu, hakukuwa na jeraha lolote, kwa sababu alikuwa amemtumainia Mungu. Jambo lingine tunalojifunza hapa ni ya kwamba mahali wanadamu watakurusha ili uweze kuisha, utapata Mungu amekugojea mahali pale ili aweze kukulinda. Praise the name of the Lord. Daniel alilindwa tokana na simba na tokana na kucha za simba. Simba anaweza akakula mtu na anaweza akararua, lakini Mungu alifunga kinywa na akazuilia mpaka kucha hazikumlalua. Ni ombi langu ukae vizuri na Mungu, kucha za mapepo na vinywa vya maadui zisije zikakulalua. In Jesus mighty name. Inua mkono, sema Jesus. Haya, tuendelee, nimalize na hawa. Inasema ya kwamba kwa amri ya mfalme wale watu waliokuwa wamemshtaki Danieli kwa uongo waliletwa na kutupwa ndani ya lile tundu la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao kabla hawajafika chini kwenye sakafu ya lile tundu, simba wakawakamata na kuwasonga mifupa yao yote. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hili ndilo neno. Bwana akishakuokoa kwenye mipango yao, hiyo hiyo mipango haitaharibiwa. Mungu atawafanya na wao waingie mahali walikuwa wanataka uingie. Praise the name of the Lord. Waliokuwa wanataka ukose kazi, amen, wewe utapata na wao waikose. Wasikie kile mtu anasikia. Kwa hivyo walichopanda watavuna, na wataanza leo na kuendelea. Yaani mkono wa Bwana utakuokoa, alafu uwarushe mahali pale. Praise the name of the Lord. Kama unampenda Yesu, inua tu mikono umwambie Yesu, najua unanipenda. Mwambie tena. Mwambie tena. Wapendwa, Mungu ni wa ajabu. Daniel alilindwa tokana na makucha na tokana na mdomo wa simba ama meno ya simba. Lakini hawa mikono Ama makucha ya simba na vinywa vya simba, hakuna aliyewalinda, maana Mungu wao hakuwa strong kama Mungu wa David. Make sure your God is strong. Hakikisha Mungu wako ni yule shujaa asiyeshindwa, maana lazima wewe utatokea mahali popote wamekurusha. Haya, tuendelee kidogo. Kisha mfalme Dario akawaandikia kabila zote za watu, mataifa na watu wa kila lugha katika nchi yote, ninyi na mstawi sana. Tuendelee. Natoa amri hii kwamba katika kila sehemu ya ufalme wangu lazima watu wamuogope na kumheshimu Mungu wa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mwaka huu na kuanzia leo Mungu wako ataanza kuheshimiwa. Praise the name of the Lord. Kwina kiundu Ngai egwika. Amen. Na nĩegũtĩĩka mũno. Mungu wako ataheshimiwa. Mfalme alisema Mungu wa Danieli aheshimiwe na aogopwe. Na jambo lingine, praise the name of the Lord, watu wote wamwabudu huyo Mungu, waachane na miungu yao, kwa maana yeye ni Mungu aliye hai, naye hudumu milele, ufalme wake hautaangamizwa. Praise the name of the Lord. Unaona, walikuwa wamejaribu kuangamiza Daniel, lakini hawakuwa wanajua Daniel ameomba, "Our Father, aha, your kingdom." Kama ushawahi omba ya kwamba ufalme wa Mungu uje, sio wewe unaishi tu, bali wewe unaishi na kuna ufalme unaishi ndani yako, na ndio maana hawakuwezi, maana wewe ni ufalme wa Mungu. Wakati ambao unatembea, sio wewe tu, ufalme unatembea pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Na ndio maana tupo na tunaendelea. Ufalme wake hauwezi, hautaangamizwa, na utawala wake hauna mwisho. Wanaosema mmefika mwisho, utawala wa Mungu utawatengenezea njia, maana ufalme na utawala wake hauna mwisho. Wale wamefika mwisho, hata unashindwa kesho utafanya nini? Watoto wanafungua shule, huna hata school fees, unashindwa utafanya nini, hujalipa rent, labda ni haya na haya. Geukia mwenzako, mwambie ufalme wa Mungu hauna mwisho. Mwambie na kwa maana umeutegemea, mwambie njia itapatikana. Mwambie be strong, njia itapatikana. Haya, hapo pengine basi hiyo ingine nimalize nayo. Neno hili lingine alisema ya kwamba huponya na huokoa. Kuna mtu mgonjwa hapa? Kama wewe ni mgonjwa, hebu soma pale. Mungu hufanya nini? Huponya. Na kama uko mikononi mwa maadui, mambo ambayo yamekushika yamekukamata, Mungu atakuokoa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu atapona na ataokolewa. Alafu anasema hufanya ishara, yani hufanya miujiza na maajabu. Amen. Ambia mwenzako, receive your miracle. Mwambie tena. Hebu muulize, unaelewa ni miracle gani unahitaji leo? Ama uko hapa tu? Praise the name of the Lord. Yeyote anayehitaji na anajua kile anahitaji, receive your miracle. Nimesema tena, yeyote anahitaji na anajua kile anahitaji, receive your miracle in the name of Jesus. Haya, akasema ya kwamba mbinguni na duniani. Kwa hivyo anafanya juu na anafanya chini. Praise the name of the Lord. Anafanya mbinguni na anaweza fanya hapa duniani. Oh my God. Si niendelee kumaliza niseme ya kwamba Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mbinguni atafanya duniani. Na niseme ya kwamba kama malaika mbinguni wanakula, usiwahi kosa chakula maishani mwako. Kama malaika wanakaa vizuri, hata wewe kaa vizuri in Jesus name. Maana anafanya mbinguni na anafanya duniani. Mbinguni hakuna mastress, na wewe ondokewa na mastress in Jesus name. Praise the name of the Lord. Alafu jambo lingine, shetani alileta kasheshe mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Revelation 12, wakati alileta kasheshe, Mungu alifanya nini? Alitumia malaika anaitwa nani? Akafukuzwa, shetani akafukuzwa mbinguni. Ninatangaza kwa jina la Yesu, shetani aondoke kwa mambo yako. Amen. Mungu alikataa stress mbinguni. For that, kupitia power and authority, ninaomba nitumike kama malaika leo, shetani aondoke kwa mambo yako yote yote in Jesus name. Hallelujah. Alafu anasema ya kwamba amemuokoa Danieli kutoka nguvu za simba ama kutokana na nguvu za simba. Mungu atakuokoa. Unajua simba ni kusema nini? Ni kitu kilicho na nguvu kuliko wewe unapambana nacho, kitu ambacho wewe ukiwezi. Sijui kana kwamba ushawahi kaa chini hivi kama wakati mmoja Daudi alikaa chini na alikuwa kwa siku 7 hajakula. Alafu kile alikuwa naombewa, akaletewa habari, akaambiwa ya kwamba yule mtoto ulikuwa una fast uombee ameshakufa. Bible inasema ya kwamba David aliinuka kwanza akakaa chini. Praise the name of the Lord. Alafu akasema ya kwamba for 7 days, maana nilikuwa fasting hata ya kuoga. Hebu imagine David alikuwa anafanya fasting mpaka ya kuoga. 7 days hakuwa ameoga. Hebu uliza mwenzako, ushaifanya hiyo? Ah, hii ni kama si nzuri. Hii ni kama ile ya Makezi. Bwana asifiwe. Amen. Maana Yesu alipokuja alituambia sisi hata tukifast tunaoga na tunajipaka mafuta. Alafu tuna make sure, maana Yesu alikuwa anajua mtu ambaye ako na njaa sura yake inakaa kuhurumiwa. Anasema ujikakamue watu wasijue ya kwamba umefast. Na tena akasema na usiambie watu umefast. Amen. Yesu alisema tuwe tunaoga. Kwa hivyo ambia mwenzako hii ya Daudi ni out. Hii ya kutooga ni out. Kwa hivyo David alioga. Alafu akaambia watu leteni mlo. Siku 7 alikuwa analetewa, anasema hakuli. Akasema nitakula. David akakula, na ni siku ambayo watu wanapeleka mtoto moshari. Akaulizwa, yani mzee, wakati mtoto alikuwa mgonjwa ulikuwa unakula, ulikuwa hukuli, ulikuwa uogi. Saa hii umeoga na unakula. Praise the name of the Lord. Akasema yes, maana akiwa hai nilikuwa na hope kubwa sana Mungu anaweza akamponya. Lakini vile amekufa nimejua hii hali siwezani nayo. Amen. Hii hali siwezani nayo. Akasema ndio maana ninakula na nakunywa, maana mahali imefika sasa hiyo imetoka upande wangu. Kuna mambo yamekushinda, hiyo wachia Mungu. Praise the name of the Lord. Hiyo wachia Mungu. Amen. Hata kama wewe ni mzazi unafaa kuimba, watoto wangu na kuachia Yesu tawale. Praise the name of the Lord. Hata maisha yangu na kuachia utawale. Ama unaimba ile ingine, mahitaji yangu na yaleta kwako nisiaibike milele, familia yangu hata mke wangu. Praise the name of the Lord. Yaani kuna mahali panafika mambo ambayo Biblia inawaita siba, yanakaa kama siba. Hii haiwezi. Usalimia mwenzako mwambie relax, hii haiwezi. Mwambie pokea amani, hii haiwezi. Praise the name of the Lord. Anza kujitafutia raha na furaha.
Maana mambo mengine yanakupatia stress hauyawezi. Yaachie Mungu. Enda ukule sausage leo. Sema nimeachia Mungu. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie leo Bishop amesema tukule sausage. Mwambie na unaweza ukanibaia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ambia mwingine akule smoky ama kakuku. Praise the name of the Lord. By the way, today make sure at least umekula kitu ambacho hujakula kwa muda. Na mwambie Mungu, hii ninakula nijiondolee stress. Wengine wanunue jugu ya 5 bob, maana wako na 5 bob. Hamjakula jugu kwa muda. Hebu uliza mwenzako, ushakula jugu kwa muda? Umekula jugu karanga, jugu karanga. Bwana atukuzwe. Halo? Lakini nasema nini? Ile level Mungu amekuweka, kama Mungu amekuweka level ya sausage, enda ukule. Kama Mungu amekuweka level ya roll pop, enda ununue, hata kama ni ya 5 bob. Mumunya, ambia mwenzako mumunya vizuri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na umeze huo utamu na useme ya kwamba Mungu, nimeameza machungu yote, kuanzia sasa ni matamu yanakuja kwako. Praise the name of the Lord. Pe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Usijipatie stress tena, mambo mengine uwezani nayo. Wakati Daniel aliona wamemtupa kwa tundu la shiba, alisema kutoka hapo nguvu zangu zimeisha, hata maombi siombi tena, let me relax, nione kile Mungu atakachokitenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Habakkuk 2 and verse 1, number 1. Nitasimama kwenye mnara nione lile Mungu atakalolitenda. Praise the name of the Lord. Akakaa akasema, wacha nione vile atatenda. Si nishaomba, si nimeshatoa, si nishamwamini, si pastor aliniombea, si aliniwekelea mikono, sitajisumbua tena, wacha nione kile atakachokitenda. Ongea na mwenzako, mwambie relax, mwambie tena, mwambie na lugha ya kwenu, mwambie na lugha ya kwenu. Praise the name of the Lord. Relax, uone kile Mungu atakacho kitenda. Usijisumbue. Praise the name of the Lord. Na ninasikia Mungu akininenea nikwambie hili, limetoka mbinguni, ni flesh. Mungu yuko hapa. Ananiambia kwamba kile kilikuwa kinakusumbua kitajileta chenyewe kwako. Amen. Imagine Mungu atakipatia miguu. Kama ni uponyaji utajileta. Yaani utaamuka usikie hakuna mahali panauma. Kumbe wakati ulirelax, Mungu alitembea. Ambia mwenzako relax, Mungu afanye kazi. Mwambie tena. Mwambie tena. Msukume kidogo, mwambie. Yes. Praise the name of the Lord. Kuna wakati tunaendanga kwa milima kuomba fasting, na tunafika tunasema huu ni wakati wa kurelax, Mungu afanye kazi. Hatuombi tena, wacheni tukarare, Mungu afanye kazi. My friend, kuna mtu ninaambia hapa, relax, Mungu afanye kazi. Amen. Na kutoka leo mawazo yako ya relax, Mungu afanye kazi. Hata kama ni familia inakusumbua isikusumbue tena, relax, Mungu afanye kazi. Hata kama ni watoto, relax, Mungu afanye kazi. Hata kama ni madeni, relax, relax. Sasa unajisumbua na hata huwezi. Hii deni huwezi lipa. Hii inahitaji nabii tu aongee. Mungu atengeneze njia deni ilipwe. My friend, relax. Mungu afanye kazi. Hata kwa hiyo tatizo la ndoa yako, relax. Mungu afanye kazi. Kazini, relax. Amen. Praise the name of the Lord. Si nimemaliza na grupu hiyo ya pili? Hello?
Watu wa grupu ya pili waseme haleluya, waseme tena yes, wapige shangwe na vigelegele. Amen. Usijisumbue tena. Amen. Haleluya. Usihangaike, usihangaike. Usihangaike, usihangaike.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike tena ndugu yangu.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike tena dada yangu.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike tena kaka yangu.
Usihangaike, Yesu anaweza.
One of my backup unapotea. Amen. Lazima tuende vile tunaenda. Nataka muibie mtu kidogo, usihangaike, Yesu anaweza. Na mfuate sauti yangu. Usiniwekee mandoindo staki. Ya tuende hivyo. Usihangaike, usihangaike, usihangaike.
Yesu anaweza.
Yaani mumeboeka mpaka huwezi angalia mwenzako, ama umeona hawezi nunua sausage? Yeah? Si muimbie vizuri, anaweza badilisha sausage ya kupatie kuku. Hebu muimbie kidogo. Usihangaike, usihangaike, usihangaike.
Yesu anaweza.
Usihangaike, usihangaike.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike na hiyo familia.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike na hayo madeni.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike na hiyo kazi tena.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Usihangaike, usihangaike.
Usihangaike, Yesu anaweza.
Yale amekutendea, usisahau yale amekutendea.
Sahau.
Amen, amen. We, hebu kaa chini. Nisipatwe na majaribu yako. Kusifu hapa na masaa imeenda. Mnajua Mûirûrî ni wimbo. Amen. Jina Mûirûrî ni kusema wimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Uliza mwenzako yako ni kusema nini? Maana it is very good kujua yako imesema nini. Amen. Si Wajohi yako hapa. Wajohi ni kusema nini? Si ni wa mfinyo. Bwana asifiwe. Lakini huyu ni mfinyo ule mzuri, mzuri, divai ya Yesu. Eh? Mwenzako anaitango, by the way, hebu muulize ushaishughulikia hili jina na labda ndio inakusumbua. Bwana asifiwe. Na rimwe ngiraga ũguo ngeyũria maũndũ mamwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kama mtu mwingine, imagine anafanyanga kazi kwa rafiki mmoja wangu, na yeye ameajiriwa kazi ya shamba na hizi zingine, na anaitwa Gitonga. Hiyo ni madharau ama si madharau? Hebu uliza mwenzako, wewe unaitwa nani? Okay. Tuachane na hayo, nisiingie kwa hiyo line. Nataka kuingia kwa line ya watoto. Leo tunafanya watoto dedication. Kwa hivyo tunaenda line ya tatu. Nimalize. Bwana asifiwe. Na nimesema nitatumia dakika chache. By saa 7:30 nitakuwa nimewaachilia. Leo ninatumia time vizuri. Bwana asifiwe. Kama umebarikiwa sema yes. Bwana ainuliwe. Na ningeomba wachungaji wale wote wako chini yangu, Mungu awe anawatumia zaidi yangu. Praise the name of the Lord.
Mnajua ninaweza rekodi kuanzia sasa mpaka jioni nikihubiri hii message na hii na hii na hii, na zote hazifanani. Bwana atukuzwe. Mungu awape wingi wa utajiri wa neno lake. Amen. Na pia muwe mnashughulikia mio vile ninaishughulikia. Eh? Maana kama ni wengine leo kuna dedication, hata Waithaka angefuzwa juu ya dedication na amemaliza mpaka kuzaa. Amen. Last born wa Waithaka ako pale. Hebu simama. Ndiye huyo last born wa Waithaka. Kama mnaona, si mnaona hiyo mambo ni kama amesahau. Eh? Lakini mambo haijulikani, chochote chaweza. Praise the name of the Lord. Sasa unapata mpaka wa mama wakongwe wanafuzwa kuhusu dedication. Sasa anashindwa ate awire do ne do. Kuna watu hapa hawako kwa dedication. Hata saa hii tunaweza wapatia ruhusa waende nyumbani, maana tushawahubiria. Tuachwe na wale ambao wana watoto. Lakini kwa sababu hata nyinyi wamewakalisha na mkahudumiwa, simuwakalisha kidogo, tumalize na watoto wao. Bwana asifiwe. Mtoto, jambo la kwanza niseme ni baraka kutoka kwa Mungu. Baraka kubwa sana. Kubarikiwa na mtoto ni baraka. Na Bible inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alizaliwa, na hii jambo haikuanza saa hii, ilianza kitambo. Ni sisi tunaongea kumhusu Yesu maana ndiye alituokoa. Sawa sawa. Lakini haya mambo yalikuwa yanafanywa mpaka zamani na huko. Mtoto akizaliwa, mnakumbuka kama mtoto Samuel, wakati ambao alizaliwa, mama yake aliamua lazima atampeleka kwenye madhabahu akampeane kwa Mungu. Na Moses alikuwa ameambiwa, na by the way hapa ni vizuri kuelewa hivyo, ya kwamba mtu akishajifungua mtoto kijana, praise the name of the Lord, kijana anafaa kukaa nyumbani kwa mwezi mmoja. Na akijifungua msichana alikuwa anafaa kaa nyumbani 40, I think 41 days or 42. Saa hii ninaona wa mama wa hii church miezi hiyo unampata kwa shamba na mtoto, lakini haendi enda kwa kanisa na mtoto. Unampata ushago na mtoto, lakini kwa chache hajarudi. Sijui nani alifunza watu hivyo. 40 something days or 2 months inafaa huyo mama awe amerudi kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wamama wa holiness, wale ambao saa hii, oh hallelujah, oh hallelujah. Kwani hamsemi amen? Oh hallelujah. Mungu akishatenda hiyo mmesema amen. Geukia mwenzako mwambie 1 month unarudi church. Pastor Kim, unasikia? Mkumbusha wake zenu, maana nyinyi bado najua hamjajaza dunia. Amen. Hamjajaza nyinyi, mko bado, mko bado. Pastor Mwangi, umkumbushe. Bwana asifiwe. Na ni wa advice, muache kukaa sana. Fanyeni kama sisi na Mama Esther, leteni watoto wakuje, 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 wakuje. Praise the name of the Lord. Alafu muanze kulea mara moja. Mkimaliza kulea mmemaliza. Si kugojea mtoto ameenda ndio maana ndio kengine kanatokea na huko, hapana. Amen. Mpaka mtoto anakuuliza, mam, kwa nini huwezi ninunulia mtoto mwingine? Praise the name of the Lord. Pastor Mwangi, hii mambo tumalize bwana. Pastor John, hii mambo tumalize. Hebu ongea na Pastor Kimu hapo. Amen. Si kutangaza tu kuna dedication. Hallelujah. Hallelujah. Wacheni watoto wakuje. Kwa hivyo wakati ambao ulifika Samuel apelekwe kwa nyumba ya Mungu. Hana alikuwa amependa watoto, wacha nikwambie. Na wakati alienda akabarikiwa na Samuel, Baadaye akajua maombi without sacrifice, amen, za zingine inakaa sana bila kujibiwa. Akaanza kuwa mtu wa sacrifice. Hebu enda usome 2 Samuel kuanzia verse number 18. First Samuel chapter 2 verse 18. Uende hivyo. Utaona wakati ambao alimaliza, praise the Lord, kupeleka sacrifice yake. Mtumishi wa Bwana alimwambia, nenda na Mungu sasa akupatie watoto. Hilo neno tu, Hana hakufanya fasting nyingine. Alipoenda nyumbani, verse number ni 22. Ha? Hiyo ni, hebu niangalilie kuanzia 20. 19 ndio alitoa sacrifice. 20 inasema nini? Maka unaenda haraka, dakika zangu zinaisha. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa watoto wa kiume wangapi? Samuel. Hii ni gani umetuwekea? Nimesema chapter 2 and verse number, nyinyi mmesikia ngapi? 20. Hata Makao anahitaji roro pop. Anahitaji roro pop. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe, na hii ni baada ya kutoa sacrifice. Akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu, wachukue mahali pa yule aliyemtoa kwa Bwana. Kisha wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani kwao, hebu weka hiyo nyingine, waliporudi nyumbani kwao, ambia watu, hebu geukia mwenzako mwambie wakirudi nyumbani, mwambie watu warudi nyumbani baada ya kutoka kwa madhabahu. Kwanza couples warudi nyumbani. Haleluya. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto watatu wa kiume na wawili wa kike, naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Kwa hivyo Hana akawa na watoto wangapi? Watoto sita. Lakini mmoja aligharimika sana, maana alikuwa tu anajua maombi ni fasting peke yake. Wakati alijua sacrifice na kuwa na kuhani, maisha yakabadilika. Praise the name of the Lord. Neno moja tu la kuhani lilimpatia watoto wangapi? Watano, bila maombi. Hiyo inaitwa power of sacrifice. Hebu ambia mwenzako power of sacrifice. Praise the name of the Lord. Haya, twende hiyo chapter 1, twende chapter 1 from verse number 19, chapter 1 19. Chapter 1 sasa. Hiyo tu First Samuel chapter 1 verse number 19. Wakaondoka asubuhi, ndio hii 19. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaomba mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. We, huyu hata si Roro Pop. Huyu hata si Roro Pop. Sasa anahitaji mpaka nini? Maana nimesema First Samuel chapter 1 verse number 19. Ndio hii. Haya, niweke 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, akamuita Samuel. Twende 24. Luka 24 tafadhali. Naye alipomwachisha kunyonya, akamchukua pamoja naye na ng'ombe wangapi? Alafu na kitu kingine nini? Aha, ya unga na chupa ya divai. Saa hii huwezi leta divai huku hatutumii, labda ulete juice. Akamletea nyumbani mwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Mnasikia? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wamama, baada ya Mungu kukubariki, unapomleta mtoto kwenye madhabahu, unafaa mlete na nini? Amen.
Hapa ndio shida inatokaga. Maana watu wengine hata baada ya kubarikiwa na Bwana wanapeleka mtoto empty, empty hands. Praise the name of the Lord. Pia wakati Yesu alikuwa anapelekwa, maandiko yanasema ya kwamba walibeba vizile vitu ambazo Moses alikuwa ameamuriwa na Bwana, mtoto akienda kudediketiwa awe anatoa. Kwa hivyo langu kwa ufupi ni hili ya kwamba hii sacrifice mtu anatoa kwa sababu ya mtoto wake. Hii sacrifice inasimamia nini? Si niwafunze kidogo. Inasimamia the visions, maono ulionayo juu ya watoto wako, Mungu aweze kuyaweka ndani na yaweze kufanya kazi. Si mnaona vile watoto wameharibika? Ambia mwenzako ni vile Mungu hakupata ng'ombe. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako muulize, wewe ulipeleka ng'ombe? Ulipelekewa mbuzi wewe? Bwana atukuzwe. Mtoto akizaliwa, mama na baba wanafaa wapange, tukienda dedication ni nini tutampelekea Mungu kwa ajili ya shukran, na huyu mtoto Mungu amfanye kuwa baraka kwetu, na huyu mtoto awe faida kwetu, na awe furaha kwetu, asiwe stress maishani mwetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri mjue ukweli, maana Hana alichukua ng'ombe wangapi na nini na efa moja ya uga. Kwa hiyo watu wanafaa walete mpaka uga na bado hapa. Siki mfanye haya mambo Bwana, ndio tuone wakati mwingine vile mtafanya. Na kwa nini leo ninalenga Kimu hivyo? Amen. Bwana asifiwe. Naomba muujiza uzaliwe kwako, muujiza wa kila aina, sio mtoto tu wa kawaida, muujiza uzaliwe maishani mwako. In Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. But Bible inasema watu wa Mungu wapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Mimi wakati hawa wengine naweza sema sikuwa nimesoma Bible sana na kuelewa jinsi ya kuweka wakfu mtoto. Lakini wakati Emmanuel alizaliwa, kuna mtu ambaye ako hapa labda anaweza akasema tulienda direct mpaka kwa Bishop Pius na nikamwambia nimekuja kutoa my sacrifice akiwa bado hospitali. Kamwambia nimekuja kutoa my sacrifice kwa sababu Mungu amenibariki na mtoto. Katuambia tupige magoti, tukapiga magoti, kaomba. Na alafu akanitabiria na akaniambia huyo mtoto atakuwa nani. Baada ya hiyo, mnakumbuka mimi sikumdedicate mtoto wangu, nilimuita Bishop amdedicate hapa. Na akija alinipata nimeandaa ng'ombe wangu. Alienda na ng'ombe wangu. Praise the name of the Lord. Sasa nijipange kwa sababu nishajua ukweli, nitolee hawa wengine ng'ombe. Na hata mimi nijitolee, maana sidhani mama alitoa. Kwanza baba yangu na rosta, sidhani alitoa. Maana baba yangu alikuwa mvutaji wa rosta, sidhani alitoa. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako muulize, we ulipelekewa kweli? Na maisha mahali imekufikisha, mwambie ai ai ai. Praise the name of the Lord. Steve ni mzuri, maana baba yake yuko hapa. Anaweza akamuuliza muthe, ng'ombe ni watu walile. Amen. Baba ya Steve wako hapa. Lakini sisi baba zetu, mimi nina uhakika baba hakupeleka. Labda my brother, maana yuko pale Kibe, anaweza niambia kama ashawahi muuliza kama alitupelekea. Sisi hata kuinuliwa na kukumbukwa ni huruma za Mungu. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie, wui, watu wengine ni huruma. Mwambie hapa naona kama hakupelekewa. Praise the name of the Lord. Haya, mapasta hapa wako na nini? Mapasta hapa wamebarikiwa. Imagine mpaka Pastor Maggie, mama yake yuko hapa. Hebu mama ya Pastor Maggie asimame. Tarugama. Yuria. Tumpigie mama Pastor Maggie makofi mazuri. Kwa hivyo unaweza ukakaa tu mama. Maggie anaweza akaenda kwa mama akamuuliza mami, ni watu warire ndegwa? Riu tareke ndimurie, ona yatwaragwo yume kũ? Yarĩ kũ by the way? Na ndegwa iria tuoĩ nĩ tengĩ yathomaga gũkũ yetagwo ndegwa na nĩ mũndũ. Bwana asifiwe.
Hakukua ndegwa. Praise the name of the Lord. Wala hata kuku hakukua. Kwa hivyo wazazi wetu, lazima tujipange sisi wenyewe, maana hatukupangwa. Sinimalize na hiyo. Angalia mwenzako mwambie ujipange, maana naona kama haukupangwa. Mwambie watoto wakifanywa dedication, hata wewe unafaa upange yako. Hello? Ndio your visions, maono yako yatimie. Kama unapanga mtoto wako atakuwa daktari, atakuwa daktari. Kama unaona atakuwa lawyer, atakuwa lawyer. Mungu atasupport your vision. Because kuna kitu inamtetea kwenye altar. Watoto wengi siku ya leo hakuna kitu Mungu anaona kwenye madhabahu. Wazazi niwaulize leo, niki Ngai arona kigongona-inĩ gĩtanĩtio na mwana waku? Amen. Imagine unaleta nini? Gacui hapa. Hebu uliza mwenzako, kuku ya kwenu dogo inatoka pesa ngapi? Usifanye haraka niwaachilie wapendwa. Kuku dogo ni pesa ngapi? 500, 300, 200. Rĩu ati gakuku kau niko gatetagira mwana haha. Kakuku ndiko kanatetea mtoto. Mwingine anajitolea analeta jogoo. Ngai arora onaga jogoo. Nayo yo jogoo ĩkũrũra itũra. Jogoo haituliwi kwanja ikifunguliwa na ibada mpaka kwa neighbor. Maana jogoo ndio ulileta kwenye altar. Lakini ng'ombe imetulia, mbuzi imetulia, kondoo imetulia. Mumeelewa ukweli? Kuna mtu amesaidika? Kuna mtu atajipanga? Rĩu twakinya hau niki mwaira o rĩmwe inyuothe mmekuwa mweusi wote? Huh? Ni kujua haikupelekwa. Usijali, unaweza peleka mwenyewe. Si mimi niko hapa na ni kuhani wako. Kuja uniambie kwamba sielewi sana, lakini this is my sacrifice. Amen. Hello, ya dedication ya maisha yangu. Na mimi ni nene neno kwa ajili ya maisha yako. Haki ya Mungu utaumira. Amen. Utaumira kwa maana kuna kitu itakuwa inakutetea mbele za Mungu. Saa hii madhabahu yako haina kitu. Hallelujah. Haina kitu, ndio maana mnaona tuko na maproblem mingi. Tunatafuta vitu vinatutoroka maana madhabahu haitutetei. Dedication ni kitu cha maana sana. Wacheni tuwe dedicated na hata watoto wetu wawe dedicated. Praise the name of the Lord. Usinunulie watu nyama na wewe haukuli nyama. Wacha wakule maharagwe kama ndio unakulaga. Vile unatamani watoto wako wabarikiwe, na wewe jiulize, mimi nilitolewa na nani hizi sacrifice? Maana ninatolea mtoto wangu, ninatolea watoto, mimi nilitolewa na nani? Praise the name of the Lord. Tuna dedicate watoto kwa nini? Kwa sababu ya majina. Niliwaambia, nilikuwa nasema on Wednesday, Friday. Mimi yule ameitwa mimi Mûirûrî. Alikuwa hata bibi yake shosho. Mimi nilipata shosho akilewa. Shosho alikuwa analewa. Saa zingine wanaongea na huko na tumizee. Imagine anakuja nato nyumbani. Na guka ako haongei. Mama Esther ajaribu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na guka hakuwa anaongea mambo mengi. Na guka wetu alikuwa mtu ambaye sijui alikuwa namna gani. Niliwaambia guka kama angekunywa maji, maji tu, mama yangu alikuwa anaambiana tuoshe mitungi, tuoshe drum, maana kutanyesha. Mûirûrî amekunywa maji. Na hata kama angekunywa Januari lazima kungenyesha. Huyo alikuwa mganga ama alikuwa nabii? Praise the name of the Lord. I don't understand. Nilimpata kukaa akitumia tobacco na alikuwa ananipea. Niĩ mbaki nĩngucĩtie wapendwa. Kwa hiyo hata wakati mwingine mkiona mambo ingine unaona si roho, unajua ni ile tobacco. Praise the name of the Lord. Sasa shosho alikuwa anakosea Guka haongei. Ndugu za guka wanakuja wanachapa shosho mbele ya guka, guka haongei. Alafu wanamfukuza, anaenda. Guka anakaa tu haongei. Anakaa, alafu anamuuliza, sasa kuhusu mke ulisema nini? Anawaambia, rĩu na ti niĩ ndakĩmũingatire, nĩ inyuĩ. Si mimi nilimfukuza ninyi, ni nyinyi. Anaulizwa tumuende, anawaambia hey, na niĩ ndiramũgĩra tondũ nĩ inyuĩ mwamũingatire. Brother zake tena wanachukuana, wanaendea shosho, wanamleta tena, anafanya mambo, wanamchapa tena, wanamfukuza. Guka hakuwa anajiulizia, si mnaona vile nakuaga na amani nyingi? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa tuna dedicate watoto ili tuwatenganishe na maroho ya mutuo. Hilo jina umemuita, si kuna jina moja umempatia ya kwenu. Amen. Hiyo jina la kwenu lina yale maroho yanatawala na yanafanya kazi na hilo jina. Na ukimuita tu hilo jina, yale maroho yatamfuata wakati mmoja. Kama alikuwa na wake wawili, ataoa tu wake wawili. Kama alipoteza, atapoteza tu bibi. Geukia mwenzako mwambie, na labda ndio maana. Amen. Kama alikuwa anachapana ama uliitwa jina la mtu ambaye alikuwa anachapwa, ukiolewa mume tu anasikia tu mkono unatoka. Anasikia kugonga. Na ni jina inafanya ka vile huyo uliitwa alikuwa Praise the name of the Lord. Kama alikuwa anatukanwa, unasikia maneno ingine, mtu anakumbushwa kwamba ameokoka na amerusha matatu ama manne. Praise the name of the Lord. Kama alikuwa maskini ama alikuwa kuna mambo yamemlemea, unaweza ukalemewa na maisha. Kwa hivyo ndio maana tunafanya dedication, tutenganishe watoto na hayo maroho, alafu tuwatabirie baraka na ushindi wa Bwana na ulinzi wa Bwana. Kitu kingine tunafanya dedication ni ili mtoto apewe mtu anaitwa guardians angel, malaika mlinzi, awe analinda huyo mtoto mahali popote aendapo. Tuko pamoja? Tatizo letu ni ya kwamba hatukupita kwenye mikono kama hiyo, lakini watoto wa leo watapitia hapo, na Mungu wetu ainuliwe na ahimidiwe sana. Nataka niondolewe hii, wale wazazi ambao wako na watoto wao wanafanya dedication waweze kuwaleta hapa. Utaku